Habari, mimi naitwa Sarah Ndosi na namshukuru Mungu sana sana kwa kuweza kufanya Jawa Experience 2021. Na ilikuwa tamasha au niseme ilikuwa ibada ya baraka sana. Tumemwona Mungu, tumeona akituhudumia. Na tulikuwa na mambo tofauti tofauti. Tulikuwa na nyimbo za tenzi, tulikuwa na nyimbo za kuabudu mpya ambazo nimeziandika, tulikuwa na nyimbo za sifa, tulikuwa na sebene, tulikuwa na nyimbo za rock, lakini tulikuwa pia na nyimbo moja ya Kiingereza unasema God is working. Pia kwenye tamasha nilipata nafasi ya kuzungumza na watoto kwa sababu ninapenda huduma ya watoto. Ninaamini kwamba watoto wakiitiwa moyo na vile vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yao watafanya vizuri sana. Kwa hiyo ilikuwa baraka sana kuzungumza na watoto wadogo. Lakini pia sasa tunamshukuru Mungu tumemaliza Jawa, tutakuwa tunaanza maandalizi ya kuweza kuitoa kwa sababu tulifanya live recording, tuweze kuitoa hiyo kazi na hizo nyimbo zifikie watu na kuwahudumia watu na ziwe baraka kwa watu wengi. Kwa nini tunaita Jawa? Tuliita Jawa mwaka huu, ile ambayo tulifanya last time tuliita Mema. Kwa hiyo inategemea Roho Mtakatifu anatupa theme gani katika kufanya kwenye mwaka husika au kipindi husika ya huduma hiyo. So now tumemaliza Jawa, tutarajie kwamba tutakuwa tuna release nyimbo zingine mpya, lakini pia tutarajie kuendelea kufanya zile huduma za mashuleni na za kutia moyo vipawa na vipaji vya wanafunzi, alafu tuone Mungu anatupeleka wapi.
Tusimame tu hapo. Tusimame tu hapo. Tusimame tu hapo. Wow. Wow, mniangalie, mgeuke hivi mniangalie mimi. Hili ni jeshi kubwa, watu wa Mungu. Bwana asifiwe. You all look amazing. Mmependeza. Asanteni kwa kupendeza hivi. Na mkirudi nyumbani mwashukuru wazazi kwa kuwaleta leo. Wanafunzi wa Yesu wakaenda kwa yule mtoto, wakaomba ile samaki aliyokuwa nao na mkate, na yule mtoto akawapa wanafunzi wa Yesu. Yesu akachukua, akaibariki, akalisha watu wote. Alisha watu wangapi? Walikuwa zaidi ya watu elfu ngapi? 5,000. Sasa nataka niwaambie nini kwenye hiyo hadithi. Kuna vitu ambavyo wazazi wenu wamewapa, si ndio? Kama nguo, si ndio? Kama chakula mmekula, na shuleni ada anawalipia, si ndio? Lakini kuna vitu vya thamani ambavyo Mungu amewapa. Mmenisikia? Kuna vitu vya thamani ambavyo nani Mungu amefanyaje? Mungu amewapa. Pengine ni kuimba, pengine unapenda kuhubiri, pengine unapenda kufanyaje? Kushuhudia, pengine unapenda kuchora au unapenda kupiga chombo. Hicho kitu ndani yako ni cha thamani. Mwambie jirani yako, na kitu cha thamani ndani yangu. Kwa sauti mwambie, na kitu cha thamani ndani yangu. Sasa mambo mawili. Ukiwa na kitu cha thamani mikononi mwako, mpatie Yesu ili akizidishe. Sawa? Ukimpa mwanadamu anaweza akakipoteza, anaweza akakitumia vibaya, anaweza akakidharau, lakini ukimpa Yesu kitu cha thamani ulichonacho anakizidisha. Sawa? Sawa. Hicho ni cha kwanza. Cha pili, ukiwa na kitu cha thamani usiwe mchoyo ukakificha. Hebu fikiria yule mtoto angeficha ule mkate na samaki wawili, watu wangepata chakula? Hapana, akakitoa kwa furaha. Kwa kama una kipaji, imba kanisani, hubiri, saidia nyumbani, uwe baraka. Sawa? Sawa? Sawa. Alafu cha mwisho, nataka nikwambie cha mwisho. Cha mwisho kabisa. Mwambie jirani yako. Mwangalie, mwangalie uliyekaa naye karibu. Mwambie wewe ni wa thamani sana. Mwambie wewe ni wa thamani sana. Haya, cha mwisho, usikimbie matatizo. Sawa? Duniani kuna matatizo mengi. Juzi tulikuwa na tatizo la nini? Corona. Wangapi waliogopa corona?
Mlisikia ilikuwa tatizo, msikimbie tatizo.